Kwa mfano,
Unichanganulie kidogo, kwa nini binadamu wanafanya hivi?
anafanya hivi kwa sababu mwanadamu anaathirika na kile ambacho kipo machoni mwake anachokiona, kama Allah alivyosema, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Akhira mnasimliwa, mnafahamu au mnaamini, lakini dunia ndo mnayo, mambo yake mnayaona, mnayo. Kwa hiyo akili huwa inakuwa inavutiwa na vitu vya karibu inavyoviona kuliko vya mbali inayosimuliwa tu. Taambiwa peponi kuna hurul aini, alafu ukafanya imagination ya huyo hurul aini, unasema hizi hadithi nyingine hata sijui kama kweli. Unaona? Lakini apite Mwatima pale unamuona, unasema Mungu kaumba pale, japo mbaya, lakini wewe akili yako inaambia pale simwachi. Ukishampata Mwatima unamuona na mwingine Patima, unasema huyu bomba zaidi kuliko yule. Vitu unavyoviona vinakuathiri. Lakini kuna kitu kingine tunu unatakiwa uwe nacho, hiyo imani. Ukikosa imani ndo unakuwa wewe mtumwa wa mazingira, ndo unakuwa mtu wa kujaribu jaribu kama unavyosema. Kama una imani ya kutosha, imani yako inakuwa inakudhibiti, inakuelekeza kwenye mazuri tu. Unajua kupanga na kuchagua. Ndo maana walikuja wale mabedui kwa Mtume wakasema tumeamini, tumeamini. Zikashuka aya, akaambiwa Mtume, waambie hamjaamini, msijinasibishe na imani wakati hiyo imani yenyewe hamnayo. Walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu tu, tushakubali kwamba Mungu ni mmoja. Imani ni kitu kingine. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani nyoyoni mwenu haijaingia kabisa. Sasa imani ni kitu ghali, wengi hatuna, hata mashehe tunakosa imani.
Na amani.
Naam, unasemaje shehe?
Tayari.
Umeridhika na jawabu? Haya, inshallah. Hayo masala mengine yatajibika tukiendelea kusoma hiyo sura na zinazokuja mbele yake. Usiwe na haraka. Hayo matukio sio kwamba yanatokea saa 2 asubuhi saa 6 yameisha. Ni zoezi la muda mrefu hili. Mengine yanatokea binadamu juu ya ardhi hawapo. Ni mabadiliko ya dunia. Mungu akibomoa hivyo vya juu vya chini, watu watakuwa washakufa kabisa. Hayo mengine ndo yanayotokea ardhi ikitupa vitu vyake, yani ndo kufufuliwa tayari. Watakapofufuliwa watu, ardhi ishabadilishwa, wataikuta sio ile walioizoea, na mbingu ishabadilishwa. Hivyo watakavyovikuta baada ya kufufuliwa, hivyo ndo vya kudumu sasa. Huko ndo akhera tayari washakuwepo. Hivi vya bandia vyote vitakuwa vimeshaondoka. Utakuta ulimwengu mwingine kabisa mpana, wana eneo la kutosha. Pepo aliyowekwa Nabii Adamu alayhi salam baada ya kuumbwa sio hiyo Jannatul Mawa watakayokaa watu baada ya hukumu, hisabu na malipo. Limetumika neno maarufu janna kwenye Qur'ani hii hii tunayosoma. Wewe ushalikuta limetumika mara ngapi hapa hapa duniani? Ushakuta habari ya ashabul janna, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Ashabul janna, wale ni watu wa huko, janna ya huko. Ni shamba, janna ni shamba, ni kipande cha ardhi yenye miti ya kutosha, bustani na nini, maeneo ya makazi, inaitwa janna. Kwa hiyo Allah mwenyewe kaandaa hicho kitu kawaweka hapo pahala. Watu wawili tu wakaambiwa hapa mtapata kula ya kutosha, kunywa ya kutosha, makazi, mavazi. Sikasema kwamba inni jailun fil ardi khalifa. Sasa khalifa ni mtu ambaye kawekwa kwenye dhamana maalum, asimamie mambo maalum. Na kwa sababu ana dhamana, basi tukafundishwa jinsi ya anayetoa hizo dhamana anavyojali maslahi au mahitaji ya waliopewa dhamana. Khalifa kapewa maskanun, nyumba ya kuishi. Khalifa kapewa malbasun, nguo za kuvaa. Khalifa kapewa mat'amun, chakula, plenty of food. Halafu akaambiwa hii free of charge.
Kuna malengo utatumwa, lakini haya mahitaji. Hata watu huajiriwa, hufanya interview, akaajiriwa kazi, akaambiwa nyumba ya kuishi hapo, gari lile pale na hivi. Hujapata kuona hivyo vitu. Kwa hiyo si lazima useme alipelekwa huko peponi kwenye pepo yenye, hapana. Swali la kwanza. La pili ulisemaje?
Ile ardhi kwamba itakununuliwa kwamba hii ni mchanga au inakuwa maumbile mengine,
Kilichozungumzwa ardhi ndo hii hii tulionayo. Ndani yake kuna vitu vimewekwa hapa on temporary terms, kwa matumizi ya muda tu, si asili ya ardhi, lakini vimewekwa ndani ya ardhi kwa matumizi ya wakaazi wa ardhi. Wakati huo vitatolewa. Na mfano nimekupa hapa, kuna mafuta humo ya petroli, petroleum kwa ujumla wake, paraffin, kerosene, diesel, nini nini, vyote. Mafuta yamo, gesi imo, madini yamo. Hivyo vitu viko kwa matumizi ya khalifa kwa muda, vitatolewa vyote. Itabaki ardhi yenyewe kama ardhi. Ardhi ndo hii. Kwa hiyo ardhi kama ardhi itabaki kama ilivyo. Vile vitu ambavyo viliwekwa on temporary terms vinatoka. Hata na sisi tunakufa, tunazikwa umo umo, tunatoka kama mwenyewe alivyosema, minha khalaqnakum, nimekuumbeni kutokana na umo umo, wa fiha nuidukum, alafu mkeshakufa na kurejesheni umo umo, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na umo umo nitakutoeni hiyo mara nyingine nitapotaka kukutoeni. Kwa hiyo ardhi ndo hiyo hiyo kama ilivyo. Kasema ataiongeza ukubwa wake, halafu kama hii imewekwa ni ya muda, itakapokuja nyingine itakuwa hiyo ndo ya kudumu. Kama sisi sasa hivi tuko wa muda, tutakapotoka tena tutakuwa wa kudumu, hakuna kufa tena. Kinachochanganya hapo kipo?
wasitafahamu vizuri.
Ushafahamu sasa? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.